Karibuni ndugu waandishi wa habari katika mkutano wetu huu ambapo makocha wa timu ya Kagera Sugar pamoja na KMC watakuwa hapa kwa ajili ya kueleza mipango yao kuelekea mchezo wetu wa kesho, mchezo namba 80 Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Baada ya kusema hayo, basi nimkaribishe, tutaanza na kocha timu ya Kagera Sugar. Karibu, alafu pia mtaweza kumuuliza maswali matatu, alafu atapewa nafasi team captain aweze pia kuelezea wao kama wachezaji wamejipanga vipi kuelekea mchezo huo wa kesho. Karibu coach.
Asante sana. Kwa majina ni Chamberi Marwa, kocha msaidizi Kagera Sugar. Ni kweli kesho tuna mchezo dhidi ya KMC, tutakuwa tunachezea Mwanza. Sisi ndio wenyeji, lakini tunachezea Mwanza kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo maandalizi yetu yako vizuri, tumejiandaa vizuri, tuko tayari kwa sababu tumekuwa na msururu mbaya, hatujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuna imani kwa sababu mechi ya nyumbani tunataka tutumie uwanja wa nyumbani kama advantage kwa siku ya kesho, tukapata point tatu muhimu ambazo tunazihitaji sana.
Karibuni kwa maswali.
Mnaingia katika mchezo wa kesho mkiwa mmebadili benchi la ufundi na mwalimu mkuu wa timu ya Kagera Sugar Mecky Maxime ameanza jana majukumu ya kuinoa timu ya Kagera. Labda amesemaje kiufundi kilichosababisha timu ya Kagera Sugar kusuasua katika baadhi ya mechi walizocheza wakiwa chini ya kocha aliyeondoshwa katika timu ya Kagera na kesho mnaenda kucheza na KMC?
Ya, nafikiri kwa swala hilo yeye ameingia, amekaribishwa kwenye timu, amechukua timu, ameanza, tumefanya mazoezi naye, amefanya mazoezi na wachezaji, ameongea na wachezaji. Na yeye ana falsafa yake ambayo anaiamini, ambayo anaitambua. Nafikiri ataitumia kwa siku ya kesho. Sisi tunampa support kwa 100%, wachezaji wapo wanampa support kwa 100%. Matokeo mabaya wakati mwingine inatokea katika timu zote. Mnakuwa na msimu labda ameanza vibaya, mnakuwa matokeo mabaya, lakini si kwamba kuwa na matokeo mabaya kwamba tutaenda tumalize ligi kwa matokeo hayo mabaya. Na ndio ligi tumecheza mechi sio nyingi sana, lakini tuna imani kuanzia kesho kutakuwa na mabadiliko ya sisi kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo yeye amesisitiza sana kwa wachezaji wako na hali na wameamua na wamesema kwamba kweli kesho tutapata point tatu. Kwa hiyo ni swala la muda, ifike kesho tukacheza vizuri na tukapata matokeo mazuri kwenye timu yetu.
Okay. Swali lingine?
Naitwa Geoffrey Kobeto. Natamani kuuliza swali kwako kocha kwamba kesho mnakuwepo nyumbani, lakini ni nyumbani kikanuni, kwa maana kwamba mnacheza ambao ni sawa na ugenini. Pengine kisaikolojia mmejipanga vipi ili muweze kucope na mazingira haya?
Ya, asante. Ni kweli tunacheza home away from home. Of course sisi ndio tuko nyumbani na hichi ambacho kinaenda kutokea kesho kimeshatokea, tukapata point 8 katika uwanja huo. Kwa maana kwamba kwa psychological wachezaji already wako ready, tulikuwa tumeshajipanga mechi zote ambazo tumecheza hapa, kasoro mechi moja tumecheza nyumbani na Singida United. Kwa hiyo mentally wako vizuri, wanajua kabisa tuko nyumbani na hapa tumepata point 8 zote ambazo tunazo tumepata katika uwanja huo. Kwa hiyo mentally iko sawa, hatuna wasiwasi katika hilo.
Yeah. Swali la mwisho. Okay, basi baada ya maswali hayo kwa kocha, tumpe nafasi team captain aweze pia kuelezea mipango hapo hapo mipango yake kama wachezaji kuelekea mchezo. Karibu captain. Karibu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo salama mpaka siku ya mwisho wa maandalizi yetu kuelekea mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua hatuna mwendelezo mzuri wa matokeo, lakini kwa ujumla wote tumejipanga vizuri kuwakabili KMC kwa sababu tunahitaji hizo pointi tatu ili tuweke sehemu salama, kwa sababu tuliko tunajua kama wachezaji sio sehemu salama. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri ili kuchukua pointi tatu tukae sehemu salama. Yeah, hivyo.
Karibu kwa maswali.
Swali kama lipo kwa captain.
Sawa, asante. Kulingana na mabadiliko ya benchi la ufundi, ninyi kama wachezaji mlikuwa mna mwendelezo mzuri, kocha ameingia kwenye timu. Kocha ameongeza nini kwenu? Morali za wachezaji ziko vipi mara baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi?
Nashukuru. Kocha kaja, lakini naamini sio mgeni kihivyo, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ashafanya kazi mwanzo. Kwa hiyo katuongezea kitu kwa sababu yeye mwenyewe anajua sehemu ambayo tulipo. Kwa hiyo na sisi wenyewe ukiangalia mazoezi ya mwisho leo tumefanya asubuhi, kila mchezaji naona morali yake iko juu, kuwa anataka mechi na yuko tayari kwenda kuipambania timu.
Asante. Karibu kwa swali lingine.
Kapteni, imekuwa ni kawaida matokeo yakipatikana mabaya makocha ndio wanalaumiwa, lakini jukumu kubwa la kupata alama nzuri inatoka kwenu wachezaji. Pengine mnadhani kuna shida gani miongoni mwenu wachezaji, jambo ambalo linapelekea msipate matokeo mazuri zaidi?
Na asante. Football ndio ilivyo. Ukiangalia sio timu moja ambayo inafukuza kocha, lakini japokuwa wachezaji ndio wanakuwa uwanjani, lakini kikubwa mimi naamini ni changamoto za makocha, kwa sababu wao ndo wanabeba msalaba wetu sisi. Mimi naamini kwa wachezaji hilo tunalitambua na tumejiandaa vizuri. Kiukweli sisi wenyewe hatupendezi kuona makocha wanafukuzwa na wakati wa wajibikaji ni sisi, lakini kwa ujumla tumeliona hilo, tutapambana, tutaangalia wapi tunateleza kama wachezaji ili mradi mambo yaende sawa.
Okay. Swali la mwisho.
Asante. Swali la mwisho kwa wachezaji, tunafahamu kwamba KMC wamekuwa kwenye wakati bora sana. Ukitaja vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana hivi sasa, KMC amefanya vizuri sana. Ninyi kama wachezaji, ukiachilia mbali upande wa benchi la ufundi, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba sasa mnakwenda kuitetea nembo ya kikosi cha Kagera Sugar?
Asante. Sisi tumejiandaa vizuri kuzingatia nimekwambia wachezaji wote kwa ujumla kwa mazoezi yetu ya mwisho ya leo kila mchezaji alikuwa na ari. Morali yetu iko juu sana kwa sababu hatuna matokeo mazuri, na tunaamini kwa morali yetu ilivyo na kwa maelekezo ya mwalimu tutaenda kufanya vizuri, na kila mtu anajua nini tunataka kwenye hizo pointi ili tufikishe sehemu nzuri. Ni hivyo.
Okay. Asante. Nadhani.